Kama ukiwa kwenye saa za mwisho za kuaga dunia, hautaweza kuwaza juu ya fedha kiasi gani ulikuwa nazo, mali, nguvu, ushawishi uliokuwa nao kwa watu, na hapo utagundua hivyo vyote vilikuwa ni vya kupita tu. Kitu pekee kitakachokuwepo ni namna gani ulikuwa na faida kwenye maisha ya wengine. Impact. Wote tupo kwenye njia tofauti, ila uzuri wa maisha ulioishi ni pale ambapo kwenye mazishi yako watu watakapokuwa wakizungumza juu ya wewe. Je, watazungumza kwa ajili ya mafanikio yako au watazungumza kwa sababu ya ubabe wako? Ila kuna ambao watazungumza kwa namna gani uliweza kugusa maisha yao. Mafanikio ni muhimu sana, lakini kilicho bora kuliko mafanikio ni kuwa na faida kwenye maisha ya watu wengine. Ni kujua kwamba hukuja duniani kwa hasara. Ni kujua kuwa wewe kuwepo duniani ulibariki maisha ya watu, ulibadilisha maisha ya watu, ulifanya dunia iwe sehemu nzuri ya watu kuishi. Effect ulionayo kwa wengine ni jambo muhimu sana litakaloishi. Kila kitu utakachopata kwenye maisha yako kinaweza potea, na kitakachobaki ni kile kilicho ndani ya mioyo ya hao watu. Maisha ni kioo, na maisha hayatupi tunachokitaka, bali maisha hutupa kutokana na vile tulivyo. Ulipozaliwa ulilia wakati dunia inashangilia. Na kusii, ishi maisha yako kana kwamba siku ukifa dunia ilie wakati wewe unafurahia.